Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Hata sasa Bwana ametusaidia kama Jewawi. Bwana ametutetea, ametupigania mpaka kufika mwaka 2024, ikiwa ni Alhamisi ya kwanza kabisa ambao sisi tunakusanyika kama wamama katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami Bwana amenipa neema ya kusimama siku ya leo nikiwa na sababu kabisa ya kusema Mungu asante kwa sababu ya hii neema. Haleluya. Najua kwamba Mungu anacho kitu kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nikiwa na sababu ya kusema asante kwa niaba ya uongozi wa Jewawi, mwenyekiti pamoja na uongozi mzima. Mungu awabariki sana. Na zaidi ya yote kuona kwamba naweza nikasimama siku ya leo nikasema kitu kwa ajili ya maisha tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiangalia katika mwaka huu 2024, Bwana amesema nasi kwa mambo mengi. Nasi tukiwa kama kanisa katika mwezi huu wa Januari tulianza na maombi. Ina maana kwamba tulikuwa tunatengeneza msingi katika maisha yetu, na katika mwaka 2024 tuliingia kwenye maombi tukimwita Mungu, na tukamwita Mungu. Tunaamini kwa maombi tuliyomwambia Mungu 2024 kwa mwezi wa Januari, Bwana amesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali na hayo yote tumemtolea Mungu malimbuko. Tukamtolea Mungu malimbuko, na kila mmoja alimtolea Mungu, na Mungu ametuahidi kwa kupitia sadaka mbalimbali tulizomtolea pamoja na malimbuko. Mungu ameahidi kutubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Na Mungu sio mwanadamu hata akaseme uongo. Anaposema nitakubariki, anakubariki kweli. Na baraka ya Mungu imefungwa katika kifurushi kikubwa mno. Haleluya. Utakapolima utavuna, afya yako itakuwa vizuri, maisha ya familia yako itakuwa na afya tele, na amani ya Kristo itakuwa katikati yetu, kwa sababu tunamwamini Mungu katika maombi, tunamwamini Mungu kwa sadaka mbalimbali, na tunamwamini Mungu kwamba kwa sababu tulifanya kwa nafasi yetu katika ile neema ambayo Mungu alitupa, tumefanya, tumeomba, tumetoa, na Mungu ni mwaminifu. Sasa basi, katika kutafakari siku ya leo, nikasema sasa Mungu, nitazungumza nini na akina mama? Haleluya. Nikakumbuka kwamba kuna hizi baraka ambazo Mungu ametuahidia. Mungu sio mwanadamu hata akaseme uongo, sio mtu hata akajuta. Kile alichokisema ni amina, na kama ni amina, tunataka tuziishi na tuzimiliki. Kwa hiyo kichwa cha somo langu tumesema hivi: kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Mambo yote tunayaona yanatokea katika macho ya nyama na damu. Kiwe ni chema au sio chema, kiwe ni kibaya au sio kibaya, kimeanzia kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Na ufalme wa nuru unamilikiwa na Mungu mwenyewe, na ufalme wa giza unamilikiwa na shetani. Na shetani kazi yake kubwa anachokifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu alilokusudia juu ya watu wake na kanisa lake halitimii. Kusudi ambalo Mungu amekusudia, shetani ana kazi moja, ana biashara moja, kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu halitafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe mambo yote tunayoyaona katika maisha ya nyama na damu yameanziwa kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika ulimwengu wa roho kuna watu wamesimama, shetani anawapaka mafuta wanadamu Mungu anatumia wanadamu katika kutenda kazi, na shetani pia anatumia wanadamu katika kufanya kazi. Haleluya. Anatumia wanadamu. Na ndio maana shetani anaweza kumtumia mtu, na huyo mtu akaangalia maisha yako. Wewe unaweza kufurahia kwamba labda nimebarikiwa, nimepata mtoto, au mwanangu anaolewa, au mwanangu amepata kazi, au biashara yangu imeinuka. Lakini shetani amewatumia watu, wameapa kwa nafsi zao, wakasema huyu anaolewa lakini hatapata mtoto, huyu anafanya kazi lakini chuma ulete atapita. Katika nafasi kazini kwako, yamkini unapandishwa cheo, lakini kuna watu ambao shetani amewapaka mafuta, wameapa kwa nafsi zao hicho kitu ukali. Kama umepata mtoto amefanya kazi, anahakikisha shetani kwamba mtoto huyo hata kuheshimu, na kama hata kuheshimu kitu gani kitatokea? Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anahakikisha kwamba lile kusudi la Mungu au zile baraka za Mungu alizokusudia juu yako hazifanikiwi. Asikifiwe Yesu wa Nazareti. Lakini Bwana ametupa nia njema asubuhi ya leo, mchana wa sasa, siku ya leo, kwamba hakika shetani hatafanikiwa. Ajipange akipangavyo vyovyote, lakini tutamiliki hizo baraka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili tutazimiliki. Alimradi tumekusudia mwezi huu wa Januari kuingia katika maombi, tumekusudia mwezi wa Januari, tumeambatanisha na sadaka mbalimbali za malimbuko, sadaka za kikumi, sadaka za hiari. Mungu lazima asifanye kitu. Haleluya. Kama katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12. Bwana Yesu apewe sifa. Soma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12. Kushindana kwetu sisi sio ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu ndio hivyo. Haleluya. Hatupigani kwa namna ya mwili. Hatupigani kwa namna ya mwili. Na inawezekana kabla hatujaokoka tulikuwa tuna mazoea, tunapokutana na changamoto tunapambana nayo kwa namna ya mwilini. Wakati mwingine mtu anaweza kasema jambo kwako, ulikuwa na mazoea kwenda kumwambia lazima leo nikampashe, lazima leo nikamkomeshe. Kuna kabila moja wao ukimkosea mmoja wapo lazima waje kukupasha, na kama wanakuja kukupasha lazima anaita marafiki zake, wanavaa na dela, wanachukua na kigoma ngoma, yani wanakuja kwako, twende tukamsute, twende tukamzodoe, twende tukamwambie sikubali. Vita hatupambani kwa namna hiyo. Haleluya. Shetani ndio anaovuvia watu wafanye biashara kama hiyo. Wewe unaona watu wameingia nyumbani kwako wametinga tu na kigoma, unashangaa. Sasa kama mwenzetu wa sisi wa huko wapi huko, hatujuagi mipasho. Mtu kimwona anasema jamani wamekuja kuna sherehe gani? Kumbe wenzio wamekuja kuzodoa. Haleluya. Hatupigani kwa namna ya mwilini. Na ndio maana ukiona chochote kinachoinuka kwako usichukulie kwa namna ya mwilini. Hata kama ukisikia mtu amesema neno, hebu tulia, ujue vita yangu mimi sio ya mwilini, vita yangu mimi ni katika ulimwengu wa roho. Hatupigani kwa namna ya nini? Ya mwilini. Na tunataka tupigane katika ulimwengu wa roho ili tuziishi baraka zetu, ili tuzimiliki baraka zetu ambazo Mungu ametuahidia. Na tukipigana katika mwili hatumalizi vita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatumalizi vita. Kwa hiyo vita, Paulo anawaambia Waefeso, aliona mashambulizi jinsi yalivyo, na akaona hao watu baada, nawaambia kabisa, vita hii sio namna ya mwilini, Ni ya rohoni. Haleluya. Na kama ukipigana vita yako katika ulimwengu wa roho, utakuwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe, utashinda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Haleluya. Tunamiliki baraka zetu kuanzia rohoni, na tukimiliki kwa kupiga vita kwa namna ya rohoni, tutachukua baraka zetu. Mtoto wako ataoa, atazaa mtoto na yamkini mapacha. Mtoto wako atafanya kazi na atakutunza wewe mama. Bwana Yesu apewe sifa. Utapandishwa cheo na hicho kitu utakalia na hakuna atakayegusa. Utajenga nyumba, wengine hawatakuja kulala, utalala mwenyewe. Utalima shamba, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunamiliki baraka zetu, tunaziishi. Soma katika kile kitabu cha Wakorinto, amini Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
nanyi mwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. Endelea hapo mstari ule mwingine.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndio. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Hiyo ni silaha ya kwanza ya kumtwanga shetani katika ulimwengu wa roho. Kuwa mtakatifu kama vile Mungu alivyo. Maisha yako, je, unamwishi Kristo? Unatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Uwe mtakatifu kama Mungu alivyo, kwa sababu anasema ukiwa uvuguvugu utakuwa kwangu mimi ni kichefuchefu, nitakutapika. Sasa kama Mungu atakutapika, utakuwa mgeni wa nani? Iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Katika Zaburi 119 ule mstari wa 11, Biblia yangu inaniambia, nimeliweka neno lako moyoni ili nisikutende dhambi Bwana. Ili uwe mtakatifu, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Hilo neno ndio linakuadibisha wewe, linakuambia usifanye hiki na ufanye hiki. Na hilo neno, kwa sababu hujaliweka kwa jirani yako, uko nalo wewe mwenyewe binafsi, limekaa ndani ya moyo wako, utaliishi. Utakuwa mtakatifu kama Mungu alivyo. Na kwa sababu utakuwa mtakatifu kama Mungu alivyo, uwepo wa Mungu upo. Haleluya. Nguvu za Mungu zipo. Hiyo ni silaha mojawapo ya kukupigania. Utakatifu ndio silaha moja ya kukupigania katika hiyo vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anza na ule mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Subiri hapo. Ikiwa nini?
Tunashika amri zake.
Tunashika amri za Mungu. Ikiwa tunashika amri za Mungu, ina maana kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi kwa sababu tumeshika amri za nani? Amri za Mungu. Tutatembea pamoja naye. Na kama shetani atuwinda hatupati. Kitu ambacho shetani anachokifanya ni hiki. Analeta chokochoko ili uhame reli. Usipoyatenda mapenzi ya Mungu, ina maana shetani ameshika usukani. Na ukiacha reli, yeye anaingia kati, anapata nafasi ya kukushambulia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu kama Mungu alivyo. Endelea hapo.
Mstari wa 4, yeye asemaye nimemjua wala Hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Yeye, rudia tena kidogo kidogo.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake ni muongo, wala
Yeye subiri hapo hapo. Yeye ambaye anasema amemjua Mungu lakini hashiki amri zake, yeye amefanyaje?
ni muongo, ni muongo.
Amefanyaje? Ni muongo. Na muongo, baba ya muongo ni nani? Shetani ni baba wa huo uongo. Unasema ninatenda mapenzi ya Mungu lakini huyatendi. Ina maana kwamba umekuwa uongo, umekuwa katika ufalme wa giza. Shetani anakutumia kama na remote control. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Rudia tena hapo.
Yeye asemaye nimemjua,
Amemjua Mungu na maana,
wala hazishiki amri zake ni muongo.
alafu hazishiki amri za Mungu, ni muongo. Na kama wewe ni muongo, baba yako ni nani? Alafu nani atakusaidia hapo? Ina maana shetani amekumiliki, anakutumia kama chombo. Anakutumia kama chombo. Anachotaka ufanye utafanya, kwa sababu yeye amekuwa nani? Baba wa uongo, na wewe amekuwa baba yako. Haleluya. Haleluya. Hivi naeleweka? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mnaniangalia hadi naogopa. Haleluya. Umekuwa ni muongo na baba wa huo uongo. Afu kitu ambacho shetani anakifanya, anakuhesabia haki. Hataki ukae ujichunguze. Mtumishi wa Mungu akasema, Mungu unichunguze, uangalie moyo wangu, uangalie kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. Huyu ni mtu ambaye ametaka neno la Kristo likae kwa wingi ndani yake, anataka limchanganyue. Mungu nichunguze mimi, Mungu niangalie mimi, nijue kwamba ndani yangu kuna njia isiyo sawa au njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho shetani anatuweza nacho ni kujihesabia haki tu, kwamba mimi sina tatizo. Ndio maana Biblia inasema kwamba toa kwanza boriti lililo katika jicho lako, ndio uone kibanzi kilicho katika jicho la mwenzako. Haleluya. Jichunguze, nikae karibu na Mungu, najipeleleza, najichunguza. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hata kama kuna neno nataka kumwambia mtu, nalichunguza hili neno liko sawa, niseme nisiseme, lakini moyo unakukataa kwamba unayemwambia unajeruhi moyo wake. Ndio maana Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Nataka kulisema hapana, linazuia. Neno la Kristo limekaa kwa wingi, linazuia. Usimwambie hichi, ataumia. Ataumia. Neno linanikataza. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani kuyatenda mapenzi ya Mungu. Natamani kumuishia Mungu. Natamani niwe Beneti na Mungu hivi. Nataka niwe Beneti na Mungu, niwe mtakatifu. Mungu nichunguze, niangalie kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. Mtafakarini Mungu katika vitanda vyenu. Unapoenda kulala unatafakari nini? Hebu angalia njia zako kuanzia ilivyoitwa asubuhi mpaka wakati unakwenda kulala. Je, umekosea mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nichunguze, na kumwambia Mungu nimekosea pale, nimekosea mimi, sirudi tena kesho. Na hicho Mungu anachokitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kwamba ni wapi umekosea, utubu ili usonge mbele, ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Haleluya. Na nakwambia ukiwa ni mtu wa namna hiyo, shetani hakugusi. Zile baraka zako hazikusi. Ziliamuriwa tangia Januari mpaka Disemba, mpaka maisha yako yote haiondoki. Kwa sababu gani? Uko pamoja na Mungu mwenyewe, hujamuacha. Wewe ni mtakatifu kama yeye alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Tutazimiliki baraka za Mungu. Tutatembea pamoja na Mungu. Na wala haitakuwa shida. Ni kweli tunakemea pepo, lakini pepo anaweza akakupisha tu hivi. Kwa nini? Umtakatifu. Ndio maana hata mapepo yakija kwako usiku hayakuoni. Kwa sababu wewe ni mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako hapo. Endelea mama. Na tunajua kusema kwamba usiwe muongo, si ndio? Mwambie jirani yangu, mwambie jirani yako, hata mimi sio muongo. Mwambie tena jirani yako, hata mimi sio muongo. Kwa sababu shetani ni muongo. Na yeye shetani sio baba yangu. Mwambie jirani yako, mbona unanichungulia? Mwambie jirani yako, mimi sio muongo. Mwambie jirani yako, wewe usiseme mimi nakuangalia. Mwambie jirani yako, mimi sio muongo. Hey, mwambie shetani naye asikie, si yuko hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwambie mimi sio muongo na shetani asikie. Anasema muongo. Mimi sio muongo. Na shetani ajue kwamba mimi sio muongo na wewe sio baba yangu, wewe ibilisi sio baba yangu. Baba yangu aliyeziumba mbingu na nchi ndio baba yangu mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee hapo.
Mstari wa 4b, wala kweli haimo ndani yake. Mstari wa 5.
Huyo ambaye ni muongo kweli haimo ndani yake, si ndio? Twende.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Huyo afanyaje?
Alishikaye neno lake.
Alishikaye neno la Mungu kweli imo ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ni Yesu Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo anafanya makao ndani yake. Kweli imo ndani yake. Na kama Kristo yuko ndani yako, shetani hakuwezi. Hizo baraka zako lazima uziishi na uzimiliki kwa jina la Yesu. Kweli imo ndani yangu. Sema kweli iko ndani yangu. Sema kweli iko ndani yangu. Tuendelee.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Katika hili tunajua tuko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tuko ndani yake. Na kama tuko ndani yake, shetani hatupati. Shetani hatuwezi, kwa sababu tuko ndani ya nani? Kwa sababu hiyo kweli iko ndani yetu. Na sisi tuko ndani ya Kristo. Shetani hatuwezi. Zile baraka tunatembea nazo zilizoamuriwa tunazo, tunatembea nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee dada.
Mstari wa 6. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Kama Kristo alivyoenenda, wewe uenende kama Kristo alivyoenenda. Ina maana kwamba ndani yako kuna kweli, na hiyo kweli ndio inakuongoza katika maisha yako. Unataka ufanye nini? Kile mapenzi ya Mungu inataka ufanye ndicho unachofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee.
Mstari wa 7. Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo.
Siwaandiki amri mpya. Ilikuwepo.
Na hiyo amri ya zamani ni neno lake lile mlilolisikia.
Lile neno mlilosikia tangu awali kwamba likae kwa wingi ndani yako, hilo hilo ndo anatembea nalo, kwamba anahamasisha kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, litakukataza kufanya mabaya. Hilo neno litakukataza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, neno peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kingine kinachoweza kukukataza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu kama sio neno. Wala sio baba yako mzazi, wala sio mume wako. Mume wako hakukatazi, hawezi. Na ndio maana kuna tabia zingine unaishi nazo, mume wako anakukataza lakini haujaziacha kwa sababu hawezi kukuambia uache. Ila kweli inaweza ikakusababisha wewe, ikaingia ndani yako, ikakusababisha kuwa na uhuru, Ikakusababisha kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Manunguniko hayatakuwepo, malalamiko hayatakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mara nyingi napenda kusema kwamba hata kama ni taarifa yoyote mtu anakuletea, iangalie shetani amejipanga vipi mpaka kuleta taarifa hiyo. Ina maana kwamba ameona kwamba niko Bennett na Mungu sana, lakini anaachilia kitu ambacho kitaumiza moyo wako, kitakukwaza, kitajeruhi moyo wako, ili uache mapenzi ya Mungu uingie kwenye biashara nyingine ambayo shetani atakupata kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Twende dada.
Mstari wa 8. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo la kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Yeah. Nuru ya kweli imekwisha kung'aa na giza nalo linafanyaje? Linapita.
Linapita.
Pale mwanzo nilipoanza kuelezea nilisema kabisa katika huo ulimwengu wa roho kuna giza na kuna nuru. Na kama nuru, giza linahatamia watu, linataka liwavuvie kitu katika huo ulimwengu wa giza. Lakini nuru imekwisha kuangaza ambayo ni Kristo Yesu. Anatembea pamoja na sisi, anatuelekeza, anatushauri njia tutakayoiendea katika jina la Yesu. Endelea dada.
Yeye asemaye kwamba yuko nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Rudia tena hapo.
Yeye asemaye kwamba yuko nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Amina. Chekeche linakuja sasa. Chekeche linakuja. Unasema kwamba uko kwenye kweli lakini unamchukia ndugu yako. Anza kujichekecha, angalia. Tunaanza kwenye familia kwa sababu kanisa linaanzia nyumbani. Wewe pamoja na familia yako uko sawa? Uko sawa pamoja na familia yako? Je, una kielelezo cha kuwavuta wengi kuja kwa Kristo? Yamkini wewe peke yako ndio umeokoka kwenye hiyo familia. Je, kuna nuru ya Kristo ndani yako ambayo inaweza kumsababisha mwingine kuondoka na kaamua kukufuata wewe, akajua kwamba kuna nuru ya kweli ndani yako? Akikupigia simu mwisho wa mwezi, naomba unitumie hata sukari. Sina. Sina. Lakini uwezo wa kumtumia sukari nusu kilo unao. Unasemaje unampenda Mungu wakati ndugu ulionaye karibu uso kwa uso humpendi? Amina. Yaani vitu vya kawaida tu. Kama huwezi kuwasaidia hata ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja, haujaja kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo, hujaweza hata kumtia moyo. Kuna mwingine utakutana naye ukamwambia kwamba huyu ni ndugu yake mama Makundi, utasema amna, sio kweli, sio kweli. Tuko pamoja. Anza kuonyesha hiyo nuru ya Kristo kwenye familia, ili uonyeshe kwamba Kristo nampenda, hata kuwatia moyo. Sisemi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho unaweza kusababisha ukawapatia wale watu. Hapana. Kuna neno la kutia moyo, kuna neno la kujenga, hata kama kichochote ulichonacho kwa wasapoti. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha kwamba kile ulichonacho kimvute mwingine, kionyeshe ile nuru ya Kristo iliyoko ndani yako, imuonyeshe mwingine kwamba nina nuru ya Kristo. Kuna kitu cha tofauti ambayo wewe huna, mimi ninacho, ili kuakisi wale wengine wapokee na wao, ili waweze kuja kwa Kristo kwa kupitia wewe, kwa sababu ni nuru. Haleluya. Rudia tena hapo mama.
Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Yuko nuruni, naye amchukia ndugu yake, yuko gizani, na giza haitendi mapenzi ya Mungu. Kama uko gizani hautendi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko gizani hautendi mapenzi ya Mungu. Na sisi makusudi yetu na malengo yetu ni kwamba tunataka tuziishi baraka za Mungu. Na kama tukiishi baraka za Mungu tuko rohoni, tuko nuruni. Na kama tuko nuruni, baraka za Mungu tunazimiliki, tunaziishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati nasema hivi, piga, piga, piga tu akili yako ihamie kijijini kwenu. Hamia kwa ndugu zako uliozaliwa nao. Hamia hapo. Hamia kwa mamako mzazi, babako mzazi, hata kama ni mlezi aliyekulea. Je, kuna nuru ya Kristo ndani yako au kuna giza? Na sisi tumesema kwamba hatuko kwenye giza, tuko kwenye nuru. Tuko na Kristo Yesu. Na sisi tumesema tunakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na Mungu anakaa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea hapo dada.
Mstari wa 10, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Bwana Yesu apewe sifa. Rudia tena.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru.
Subiri hapo. Wote tuseme pamoja, tusome pamoja pamoja naye.
Yeye ampendaye ndugu yake
Yeye ampendaye ndugu yake
akaa katika nuru,
akaa katika nuru,
wala ndani yake hamna kikwazo.
wala ndani yake hamna kikwazo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukae katika nuru, ndani yako hakuna kikwazo. Hakuna kitakachokushinda wewe. Umiliki baraka za Mungu, uishi baraka za Mungu, hakuna kikwazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wewe utazimiliki. Sema namiliki. Sema namiliki baraka za Mungu. Sema namiliki baraka za Mungu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena katika Luka 10 mstari ule wa 19. Luka 10:19.
Anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amina. Nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Unafahamu anaposema nge na nyoka, hawa ni wadudu au ni wanyama ambao shetani katika ulimwengu wa giza anawatumia kufanya kazi. Na anawatumia viumbe hawa kwa sababu gani? Wana sumu kali. Nyoka na nge wana sumu kali. Kwa hiyo shetani anawatumia kufanya biashara zao au kufanya kazi katika ulimwengu wa giza. Lakini ashukuriwe Mungu, amesema jioni ya leo ametupa mamlaka, ametupa amri ya kukanyaga nge na nyoka na vyote vinavyo havitatudhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Umekwisha kupewa hiyo mamlaka kwamba utakanyaga nyoka na nge na vyote hivyo havitakudhuru wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wadudu wenye sumu kali sana. Na ndio maana hata ukipemea pepo anakuambia mimi ni joka. Nini joka? Wametumwa wale wenye sumu kali katika ulimwengu wao wa giza wafanye kazi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ashukuriwe Jehova, amekwisha kutupa mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kufanya maamuzi kisheria. Mamlaka ni uwezo wa kufanya maamuzi kisheria. Hayo mapepo yote unayo yanafanya kazi yako chini yako wewe, hayakutawali bali unayatawala wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unatawala wewe kwa sababu unayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawashuhudia siku moja wakati nimeokoka, sijajua kabisa kwamba je, na mimi nina uwezo wa kukemea pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku hiyo kulikuwa na wageni walikuja nyumbani, na kesho yake mchungaji akawa anasafiri aenda Ifakara, nikabaki nyumbani peke yangu. Ilipofika saa 4 nikasikia mtu anapiga kelele huko nje. Njoni msaidie huku, njoni mnisaidie. Sasa nasema jamani, nyumba ya pili kuna nini? Sasa natoka namkuta yule mgeni kawaka. Unajua kawaka? Hey. Yaani macho yamemtoka. Ni mdada amejipanga. Umejua kina John Cena? Hey.
Anarusha ngumi. Ananifuata namna hii. Anajipanga namna hii. Alafu anaruka nini? Kile kibouncer kile, vile wanarukaruka vile. Ha, nikasema jamani, huyu ndo tuko naye ndani humu kweli. Sasa naanza kujiuliza, sasa nafanyaje sasa? Anayekemea pepo kaondoka. Sasa mimi nafanyaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuangalia sasa nafanyaje? Nina binti wa kazi ni mgeni, hajui popote. Na uzuri mmoja, tulikuwa tunakaa karibu na Mzee Maseki, Maboya, Mkande, wapendwa wengi tulikuwa hapo. Sasa ndo napiga mahesabu. Sasa maana amesimama pale mlangoni, mimi nawaza kupiga mahesabu, nikimbia spidi, nichomoke hapo, nikawaite wapendwa kule. Waje wafanyaje? Waokoe jahazi. Maana mimi mwenyewe najua mimi kukemea wapi? Wapi? Sasa wakati nafikiria hivyo, nikasema hata hivyo, hata ningeweza kuponyoka, mimi naponyokaje mimi huyu na uzito wangu 200 wa kilo 2, nitakimbiaje huyu asinikamate? Alafu uangalie vile mwendo anavyofanya, yale mabondia anavyofanya fanya fanya hivi. Nasema hivi ni hata nikikimbia sana kanirusha hata ngumi mimi. Napiga mahesabu yote kwenye akili, nafanya kazi kama kompyuta. Sasa nawaza nafanya nini? Na yeye ndo anatamba, anaingia mlango huu, anatokea kona hii. Yaani ndo kwanza, yani we nakumaliza. Yeye nakumaliza. Hey. Ashukuriwe Roho Mtakatifu. Sema ashukuriwe Roho Mtakatifu. Uokoke jana, uokoke leo, lakini Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anafanya kazi. Mtakatifu kama Mungu alivyosema atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Sasa nikakaa nawaza, sasa nitafanyaje? Ghafla nikasikia sema hivi, kwa jina la Yesu. Yaani nimesimama namwambia kwa jina la Yesu. Sikutegemea wala sikupanga, lakini Roho Mtakatifu alikuwa kazini. Nikasema kwa jina la Yesu, shusha mikono. Kaona hivi. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Alivyofanya hivi. Hai, nikasema akili yangu inaniambia, ai, kumbe anakusikia, kumbe anakutii. Ai ai ai. Nikasema kwa jina la Yesu. Ndio nakuja sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya. Kwa nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu, nenda ndani. Maana nilikuwa nawaza akipiga mbio nampatia wapi? Nikamwambia kwa jina la Yesu, kwenda ndani. Kwenda ndani. Wakaona niliingia ndani, hapo nina nguvu kama simba. Nina nguvu kama simba. Naambia kaa chini. Nikafunga mlango. Yaani na ujasiri wa kufunga mlango wakati ule nilikuwa nataka kukimbia. Nafunga milango, funga milango. Nikasema Yesu, unafanya nini hapa? Nikasema kwa mamlaka, toka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu toka. Ah, mimi nimetumwa. Hakuna, toka. Nimetumwa nije, kaambia hakuna, toka. Yaani vile ninavyosema alafu anaonekana anatii, najua ujasiri kama simba. Mikono nikaona biringika biringika chini. Mwishoni nikaona namwambia toka. Nikamuita jina lake, kaitika be. Nikamwambia kaa kwenye kiti, akakaa kwenye kiti. Nikamwambia ujambo, akasema sijambo. Nikamwambia ulikuwa wapi? Hata mimi mwenyewe sijui. Nikamwambia mbona ulikuwa unataka kumpiga? Mimi nilikuwa nataka kukupiga. Nikamwambia hapana. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe tunayo mamlaka. Tunayo mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kufanya maamuzi kisheria. Kwa hiyo kwa sheria nimwambia ondoka na kaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie tu Mungu aliyekupa hiyo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na vitu vyote vya kufiisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma tena katika kile kitabu cha Mathayo 16:19.
Nasema, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa wewe funguo. Umekwisha kupewa nini? Funguo. Haleluya. Yaani ufunguo umepewa wa kufungua, kuomba lolote, kuomba chochote unachokitaka. Ni kama vile umeingia kwenye nyumba ambayo ina kila kitu, alafu ukapewa funguo za kufungua milango yote. Bwana Yesu apewe sifa. Au labda nichukue mfano wa CRDB kama unapewa funguo. Haleluya. Unapewa ufunguo wa kufungua kila kilicho chema. Unafungulia afya ya watoto wako, unafungulia baraka zako, unafungulia amani yako, unafungulia uzao wako, furaha, unafungulia amani, unafungulia utulivu. Omba lolote, funguo unazo. Funguo unazo. Unafungua. Wapi pamefungwa, mtumishi wa Bwana? Kwenye maisha yako wapi pamefungwa? Bwana Yesu asifiwe. Wapi pamefungwa? Lakini ujue kwamba umepewa hizo funguo za kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaomba, watumishi wa Bwana, anajua kwamba mimi nimepewa funguo, ana kazi ya kuanza kufungulia baraka kwenye familia yake. Mama mmoja akaniambia, nikianza kuombea watoto wangu naona hata kama siku haiishi, siku haitoshi. Haleluya. Anafungulia baraka kwa sababu anazo funguo. Anasema nikianza kumwombea mtoto mmoja, sio kama hivi anasema Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wangu, wabariki, watakase, wainue viwango vingine Bwana, wape kibali na akili njema mbele za Mungu na mbele za wanadamu, katika jina la Yesu, amina. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyo akaniambia, mama, nikianza kuombea watoto wangu, nikianza kumwombea mtoto mmoja baada ya mwingine, naanza kwanza ubongo wake, akili yake, natembea macho yake, masikio yake, natembea mdomo wake, natembea naangalia mabega hivi, anaangalia kifua chake, anatembea vidole. Nikasema huu ni ufunuo mkubwa sana huu. Mpaka vidole anaombea. Big up walimu wa masomo ya wajawazito. Haleluya. Haleluya. Big up. Wanafundisha kuombea watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafundisha kuombea watoto tangia wakiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaombeaje watoto wako? Wenzio wanaanza kuombea mpaka sehemu za haja kubwa na sehemu za haja ndogo, wanaweka na mkono. Umenielewa? Kwamba tangu akiwa mdogo hii isiguswe mpaka siku anaolewa. Mtoto mdogo mchanga kabisa. Wamama tupo. Wewe unapoombea watoto unagusa pale. Unapagusa pale unapaombea. Tangu watoto wamepewa ufunuo. Mama, Mungu akubariki. Tupungie tu mkono mama, basi basi jamani. Tupungie mkono basi, mnaombea. Hebu walimu aya. Jamani, walimu wa wajawazito, simameni tu, hata tukakitupungia kwani shida ni nini jamani? Simameni. Wanawapa masomo wanawake ambao wanataka kuzaa mtoto, wanaanza kuzungumza na watoto wakiwa tumboni. Wanaanza kuwaombea watoto wakiwa tumboni. Na hata kabla hajafanya nini? Hajazaliwa. Kaeni watumishi wa Bwana, kaeni. Bwana Yesu apewe sifa. Omba. Unapata wapi maneno ya kwenda kusengenya kwa watu wakati biashara kubwa ulionayo ya kuombea watoto wako unayo? Wewe unapata wapi biashara ya kwenda kusurudia nyumba kwa nyumba, kwenda kumzungumza fulani na fulani na fulani? Unapata wapi muda wakati una watoto 4, wa 5. Una na wajukuu, una na mkwe na wakwe. Unapata wapi muda wa kwanza kusimulia habari za mtu mwingine? Unapata wapi muda? Wakati unaanza kutengeneza ufahamu wa mtoto, awe na kipaji maalum, masikio yake yaone sawa sawa, masikio yake yasikie sawa sawa, macho yake anene kitu chenye upako. Haleluya. Mikono yake kila kitakachoshika kibarikiwe, miguu yake ikamiliki na kutawala malango ya kuzimu na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtangazia mtoto wako, unaanza kusema naye tangu mtoto. Utaniambia sasa, mama mchungaji, watoto wangu mimi wakubwa. Haijapita muda. Haleluya. Shika tumbo lako. Wako wapi sijui, wako wapi sijui, wako wapi. Shika tumbo mama, shika. Anza kutembea na hiyo anza kutembea, mawazo yako yaanze kutembea. Unaanza hapa, hashiki mtu hapa, maziwa ya mwanangu hashiki mtu. Mpaka siku anaolewa mume wake atagusa. Hapa hapaguswi mpaka olewe. Anza kutamka, anza kusimulia. Mwanangu mimi ni ameumbwa ni mwanamke na atakuwa mwanamke kweli kweli. Mwanangu hatakuwa shoga. Kama ni mwana wa kiume hatakuwa shoga. Hatakuwa msagaji mwanangu, atakuwa mwanamke kama mwanamke, atakuwa mwanaume kama mwanaume. Anza kutangaza kwa jina la Yesu. Umepewa funguo. Funguo unafanyia nini mama? Funguo umeweka wapi? Funguo umeweka wapi, mtumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutamka. Awe na tabia njema. Atakaposoma awe kichwa, awe na akili za kimalaika, awe na ubunifu. Sema. Uanze mtoto wa kwanza, umeanza saa 1. Mtoto wa kwanza umeanza kutembea kwenye dada zake mpaka mwisho. Uje wa pili, haijafika saa 7 mchana. Amina. Hata huo mwendo wa kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba unaujua? Yaani kwenda kusengenya unapata wapi muda? Unapata wapi muda? Unapata wapi muda? Bwana Yesu apewe sifa. Yako mengi, mambo mengi ambayo mama yanakukabili. Yesu akaambia wale wanawake, msinililie mimi. Msinililie mimi. Jijilieni nyinyi na nafsi zenu na watoto wenu. Yako mambo ambayo unatakiwa mama ulie kwa ajili ya watoto wako. Uombe kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa funguo. Na kusema hivi, mtu anakuletea data za mtu, achana nazo jamani, anakuondoa kwenye uwepo jamani nyie. Anakuondoa kwenye uwepo jamani, tukubaliane. Anakuondoa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu tu makofi. Amekupa funguo, tembea nazo. Angalia watoto wako. Hata kama kikaa katikati ya mashoga, mtoto wangu atatoka. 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 Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Atatoka. Mwanangu hatakuwa msagaji. Mwanangu hatakuwa shoga, kwa sababu ninazo funguo. Atakuwa mwanamume kweli kweli. Kama ni mwanaume atakuwa mwanaume kweli kweli, na kama ni mwanamke atakuwa mwanamke kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, sijui mnanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana tunazo funguo za kutaka nini unachotaka ufanye na nini usifanye, unazo funguo zako. Haleluya. Na shetani hakukaribii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua hata kukemea pepo huhangaiki sana, kwa sababu ule uwepo wako tu ni kitisho kwa shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Isaya 58 mstari wa 14. Isaya 58:14.
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Nawe utajifurahisha katika Bwana. Wote tuseme pamoja, nami nitajifurahisha katika Bwana.
Nami nitajifurahisha katika Bwana.
Rudia tena, nami nitajifurahisha katika Bwana.
Nami nitajifurahisha katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu atakustarehesha. Atakustarehesha. Watoto wako watabarikiwa, watainuliwa, watafanyika baraka, watajitambua. Wakiolewa watakutana na mume sahihi, watatunzwa, watabarikiwa, watapewa watoto wa kike na wa kiume, watastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe utajifurahisha katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 12:26.
Yohana 12 mstari wa 26 anasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Unajua katika ule utumishi ambao unatumika kwao, Mungu atakuheshimu. Sema Bwana asifiwe. Sema amina. Mungu atakuheshimu, utamtumikia. Hey. Je, jiulize swali. Utumishi wangu mimi ni nini? Niko katika kanisa la Canaan Christian Worship Center. Natumika kwa lipi? Natumika kwa lipi? Je, moyoni mwako hakuna msukumo wa kufanya chochote nyumbani mwa Bwana? Hamna kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana? Huwezi kuimba, huwezi kuomba, huwezi kufuta viti, huwezi kusugua viti hivi, huwezi kupanga viti, huwezi kufagia kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anashindwa kufagia kanisa? Kuna mtu anashindwa kufagia kanisa? Wamama tuseme ndio au hapana jamani? Wamama, kuna mtu anashindwa kufagia kanisa? Asiyesema hapana ujue ana lake jambo. Jamani, kuna mtu hana utumishi wowote nyumbani mwa Bwana? Naongea na watu jamani, kuna mtu ambaye hawezi kufanya chochote nyumbani kwa Bwana? Kila mtu anaweza kutumika kwa nafasi yoyote, si ni kweli? Sasa Mungu amesema katika hiyo nafasi aliyokupa, katika hiyo nafasi aliyokupa anasema atakuheshimisha. Atakuheshimisha. Je, unafanya nini? Na hiyo kazi unaifanya kwa ulegevu? Unafanya kwa kutega? Unapofanya haijalishi nani amekuona, nani hajakuona. Jua ambaye hakuna kinachofunga huku. Haleluya. Jicho la Bwana linakuona. Jicho la Bwana linakuona. Unajua kabisa mwanangu ameingiza siku hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ameingiza siku, Mungu anakuheshimu. Hivi Mungu akikuheshimu jamani, hivi panatosha hapa kweli jamani? Mungu akisema nakuheshimu jamani, hebu ni mtu aniambie vizuri sana. Mungu akikuheshimu unapata faida gani? Anayelala nitamsimamisha anijibu hili swali. Bwana asifiwe. Anayelala, kwa sababu sauti anaisikia, nitamwambia niambie. Ukiheshimiwa na Mungu utafaidika nini? Hivi mfano tu Rais Samia akisema ninamheshimu Hawa Tundui. Samia amesema, amesimama kwenye hadhara akasema mimi ninamheshimu Mama Tundui Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkuu wa mkoa wa Morogoro atajua, mkuu wa wilaya atajua, mkurugenzi, mpaka balozi wa nyumba kumi atajua kwamba kuna mtu nyumba hii anaheshimiwa na Samia. Haleluya. Mpaka watahakikisha kwamba usiguse hiyo nyumba, usiguse, Samia anamheshimu, usiguse.
Vibaka hawaruhusiwi kukatiza hilo eneo. Jamani, hata kama njia yako iko kwenye mabonde mabonde kama ya kwenda kule nyumbani kwangu, itasawazishwa wewe. Itasawazishwa kwa sababu jamaa anaheshimiwa na mkuu. Watasawazisha njia. Watasawazisha na watafanya doria. Mkuu wa usalama atahakikisha kwamba hakuna watu wataingia ovyo ovyo kwa yule mtu ambaye anaheshimiwa. Haleluya. Amina. Kwa sababu najua mkuu wa nchi jicho lake liko hapa. Sasa kama mkuu wa nchi chochote kikifanyika mistake hapa, lazima kombania lote watakuwa na hatia. Sasa kama Mungu akisema ninakuheshimu, jopo lote la malaika wa mbinguni limetua kwako. Ulinzi wa kimungu umetua kwako. Hakuna kugusia ovyo ovyo. Shetani na mawakala wake hakugusi, kwa sababu uwepo wa Mungu uko hapo. Nani atatumika kwa ulegevu tena? Hiyo huduma hiyo Mungu aliyokupa, nani atatumika kwa ulegevu? Jopo la mbinguni linashuka, wanaulizana, jamani, pako mafuta wa Bwana huyu, mpako mafuta wa Bwana huyu, mama Tundui huyu, pako mafuta Bwana. Wataambizana usiguse pale. Napita mtaa wa pili kuna vibwengo makata Kinyamkela, wanasema tutapita mtaa wa pili, tunaangalia mishemishe kama tuwapata wenzetu na sisi tunaondoka nao, lakini pale usiguse. Wanapeana taarifa, usiguse pale, uwepo wa Mungu upo, malaika wapo, jopo la Mungu lipo, ufalme wa mbinguni upo. Haleluya. Unalindwa wewe, unalindwa na nguvu za Mungu. Hapo ulipo unalindwa. Kwa sababu gani? Wewe ni mtumishi wa Mungu, unatenda kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Wangapi wanatamani uwe uwepo uende nao? Fanya kazi ya Mungu aliyokupa, fanya, usifanye kwa ulegevu. Fanya kwa bidii. Kama ni mwenyekiti wa kina mama, kwa bidii. Kama ni msaidizi, kwa bidii. Kama ni katibu, kwa bidii. Kama ni mtunza hazina, kwa bidii. Kama ni kiongozi wa kenyeseli, kwa bidii. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna heshima ndani yake.